Hello, hello ndugu zangu mashabiki, fans, ma sponsor mnaosupport muziki wangu. Leo ni siku nyingine tena ambapo Mungu katupa uzima, katupa uhai. Kwa ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini leo niko na jambo kidogo ambalo nilikuwa nataka nishare na nyie ndugu zangu msapoti muziki wangu kwa kufika hapa. Nimekuwa nikizipata sana hizi comment sana nyingi sana kwamba watu wanahitaji wapate kitu kama interview. Yeah. Nikasema okay, sio mbaya, nitatenga muda ili tuweze kulizungumzia hili swala. Tutaenda haraka haraka kutokana na muda, sababu tuko nje ya muda kidogo. Kuna mtu aliuliza swali kwamba umeanza mziki muda gani? Mwingine akauliza umefanya mziki miaka mingapi, faida yake ni umepata faida gani, umefanya kitu gani cha muhimu? Hivyo naenda kuvizungumza sasa hivi. Mziki nimeanza zamani kabisa, nakumbuka kama 2010, sio zamani sana vile, 2013 kama sikosei, nilikuwa mdogo sana. 2013 nilikuwa nikiimba tu, nikiimba kawaida, nikiimba. Katika kuendelea, baada ya muda nakumbuka ilikuwa ni 2017, 16, 2016 nilibahatika kwenda studio kwa rafiki yangu mmoja hivi nyumbani kwao, anaitwa Yaga. Studio ilikuwa Zambia, ilikuwa inaitwa Ice Cream Music. Mara ya kwanza twende tulifanya ngoma moja, ngoma inaitwa Nitatoka Lini. Tuliposti ikafanya fresh, ikafanya vizuri, watu wakafurahi na kitu tunachofanya, wakanipokea. Umeona? Tukaendelea hivyo, tukaendelea mpaka sasa, tukaendelea mpaka sasa hivi. Toka kipindi hicho nakumbuka nilifanya ndani ya mwaka nilifanya ngoma tatu. Kutokana na uchumi ulikuwa bado. So unajua tena uchumi ulikuwa bado kidogo. Kwa hiyo nyimbo ya kwanza nilifanyaga kilikuwa kipindi mwezi wa kwanza hivi, mwishoni mwishoni. Nikafanya ile nyimbo yangu ya kwanza kabisa ilikuwa tu Nitatoka Lini. Tufanye ile nyimbo, unajua kimtaa mtaa tena. Nyimbo ikaenda ikaenda kimtaa, ikawa ni nyimbo ambayo kwa kweli ilipokelewa vizuri sana. Ukichukulia tena vile vile ilikuwa ni mwanzo ndio naanza game. Kwa hiyo ile ilipokelewa vizuri sana. Ilipokelewa vizuri sana sana. Tukaendelea, tukaendelea, kuna kipindi fulani hivi nilirudi nyumbani. Nikawa niko mbali na studio sana. Nilikaa nyumbani takriban tuseme kama miezi mingapi, miezi kama 6 kama sikosei. Yeah. Nikawa niko mbali na studio. Yaani da, ikawa ni changamoto kifupi tu. Kwa sababu nilikuwa sifanyi tizi, sikutani na unajua tena unakutana na watu waimba muziki wenzako, mnabadilishana mawazo, mnafanya kitu ambacho kinakuwa ni kikali, lakini nilikuwa sipati muda wa hivyo vitu kwa sababu ya mazingira nilikokuwa naishi nyumbani. Ukiangalia mazingira nyumbani ya kanisani, mimi mtoto wa kikanisa, nimelelewa katika mazingira ya dini sana. Hivyo nilitulia, nikaa sana, nikaa sana. Nakumbuka mwezi wa nane, mwezi wa saba, mwezi wa nane nilitokaga. Nikatoka nyumbani, nikaenda Samali, mahali nyingine yani kuhaso. Nikaaso mwezi wa 9, nikarekodi nyimbo nyingine. Nyimbo yangu ya pili ambayo Media, nikapeleka media ndogo ndogo, nikapeleka kwenye nani hizi global hizi na watangazaji wa wasambazaji wa nyimbo ndogo ndogo na nini. Na pia nikawa nimeanzisha sasa rasmi akaunti yangu ya Eddy Brown TZ. Yo, Eddy Brown TZ ikawa imeenda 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 imeenda. Mwezi wa 11 hivi mwishoni nikaja kukutana na meneja mmoja hivi, meneja Ima anajiita. Nikakutana na meneja Ima. Madogo mnaimba? Si tunaimba bro. Mnafanya mziki kweli? Ya, si tunafanya mziki bro. Okay, mimi nitawasupport. Sawa sawa. Basi tukaendelea. Katika kwenda, nakumbuka alitoaga hela nyimbo moja tu. Nyimbo hiyo tulifanyaga collab na jamaa yangu hivi, naye ni msanii. Unaona, naye ni msanii. Tulifanyaga naye collab, anaitwa BK. Sasa hivi jina lake ukiangalia kwenye page zake anaitwa Bizo. Kwa hiyo tukawa tumesha rekodi nyimbo, tukaenda tukashuti. Bahati mbaya ama nzuri, video haikuwa poa, haikuwa kali. Kwa hiyo tukafanya tu kutokana na ile shauku, tukawa tumefanya tukaposti, ya kazi ikaenda, watu wakacheki, ya hivyo. Tukaenda tukaenda kama miezi miwili, yule meneja alianza yani, yupo yupo, ratiba za kwenda studio kurekodi nini, da, haeleweki. Da, sasa ukiangalia mimi nipo ugenini, alafu nimekuja town, yani nimetoka nyumbani nimeenda, yani nimeenda kuhustle. Unaona? Nimeenda kuhustle kupambania game nikae sawa. Unaona? Sasa hapo changamoto ilikuwa inanipea shida sana kubwa, nilikuwa sina kazi permanent ambayo ilikuwa inaniwezesha kwenye masuala ya kula nini. Nilikuwa nafanya kazi saluni kwa bwana mmoja hivi. Yule bwana jina lake nishasahau. Kwa hivyo tukaendelea tukaendelea. Mwezi wa kwanza hivi nakumbuka. Mwezi wa kwanza kulikuja kutokea kama vurugu vurugu hivi, akaanzisha kama kundi. Hiyo kundi lilikuwa linaitwa Juu Yako. Katika kuanzisha kundi pale kukawa matabaka sana, yani ile undugu sana. Sisi ambao tuko katika ile timu wanaosaidiwa ni wachache na staff. Kwa hiyo ilinipa shida, nikasema da, changamoto. Ikabidi nitoke, niwe najitegemea mimi kama mimi. Kwa hiyo baada ya kujitegemea mimi kama mimi, nilienda, bahati nzuri nikaenda nikasonga, ikakaa muda fulani hivi, nikafanya nyimbo moja, Tamani, Usikate Tamaa. Nilipofanya ile nyimbo Usikate Tamaa, ilikaa studio kwa muda mrefu sana. Ilikaa studio kwa muda mrefu kwa producer mmoja hivi anajiitaje, shamsahau, studio ilikuwa ndogo. Ilikaa muda mrefu sana, yani ile ngoma kunipa da. Ikabidi nianze kumforce, bro, vipi ile kazi, kwa nini usinipe, niachie? Umeona? Ah, usijali bwana mdogo, nitakupa, na njoo kesho kesho. Ah, kesho zikawa nyingi. Siku moja nikaenda nikamwambia, bro, mimi nasafiri, kwa hiyo sina simu ya WhatsApp, sina nini, nimfanye mpango nichukue nyimbo kwenye flash hiyo. Nakumbuka bro alinitolea ile nyimbo haijafanywa mixing, yani ile nyimbo ipo ipo tu, kagusa tu kidogo, kaweka sawa kidogo tu ili ikae kwa kusikiliza. Akanipa, akaniambia nyimbo tayari, tembea nayo. Nikawa nimechukua ile nyimbo, lakini kila nikimsikilizisha mtu, da, dogo wangu, mbona nyimbo hii haiko poa, mixing zake ziko fresh, lakini umeimba poa. Kila nikimsikilizisha nikasema da, hii changamoto. Nikatoka. Kutoka nikatulia kwanza, nikaaga muda sana.
Muda sana sana sana. Nikaa muda sana sijafanya kazi, huko nafanya tu kazi ndogo ndogo. Nika nimepata kazi ya msimu katika mashamba ya vitunguu. Mashamba ya vitunguu kwa sehemu moja kunaitwa Mang'ola. Mashamba ya sehemu moja Mang'ola hivi Arusha hapo. Ikabidi niende kule ili nikajikimu maisha, nikaenda mpaka Mang'ola. Nilikaa Mang'ola nikaa kama mwezi hivi. Kwa hiyo sasa nikawa nimepatapata vihela pale, nikatoka pale. Hiyo ilikuwa ni 2018. 2018 nikawa nimetoka pale moja kwa moja. Mfukoni nilikuwa na kitu kama sio 400,000 hivi. Nikazama studio kwanza. Kwanza huwa nafanyaga mtaji, lakini mimi moja kwa moja nikachoma studio Avera Record ambayo iko Morombo. Kwenda studio nikarekodi nyimbo yangu moja Unanichanganya, nikashoot video yake, ilikuwa kali sana. Ndio nyimbo ambayo ilikuja kufanya vizuri sana, nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana kiukweli. Ikawa nimeshoot ile nyimbo, kwa kuwa sikuwa na promo wala nini, nikapeleka tu media radio moja. Nashukuru sana kwa sababu wale watu wanasupport kiukweli. Sunrise ni watu ambao wamenisupport sana, ni sana sana sana. Yes, Sunrise ni watu walionisupport sana kiukweli. Mungu tu awalipe kwa sababu sasa nikazungumzia hilo, lakini kwa support yao mimi naona ni support ambayo wamenipa support kubwa mpaka wamechangia kiukweli kwa mimi ukuaji wangu, yani kufika hadi hapa. Kwa sasa nikawa nimepeleka pale, nikatambulisha nyimbo, nikaambiwa nyimbo kali dogo, nyimbo kali, pambana, maneno ya kutiana moyo, pambana. Nikasema da, poa, haina shida. Nikafanya ile kazi, silipwi chochote wala nani, wacha nafanya ile kutengeneza tu ile icon ya maisha yangu baadaye, yaani kama mwekezaji mdogo mdogo, umeona? Ya, nikawa nimefanya, karudi katulia tena, nikarudi tena Mang'ola, nikakaa nikakaa, nikarudi town. Kuna mahali fulani hivi panaitwa Samti Center Arusha hapo Kilombero. Niliendaga pale nikakutana pale boda, nikaomba kazi ya usajili, nikawa nasajili line. Katika usajili line, katika kusajili line pale nikajikuta nadumbukia kwenye kusajili line. Sajili line, sajili line, sajili line, sajili line. Da. Kuna kipindi nilikuja nikaotea bingo, nikalipwa kitu kama 400,000 hivi. Nikaenda nikashuti video nyimbo yangu nyingine inaitwa Far Away. Producer alikuwa ni Wise Beat, kama sikosei Wise Beat, Wise Beat. Baadaye kwa muda nikakutana na meneja mmoja anaitwa Smart Daddy. Nikakutana na Smart Daddy Empire, akaniambia mdogo wangu naimba, nikamwambia ndio naimba. Mimi nilikuwa Best Music. Da, nikamwambia bro, mimi kweli nimeasu lakini sijapata sponsor ambaye anaweza kanisaidia nikafika mahali. Akaniambia hivyo hivyo. Da, mimi sina chochote mdogo wangu, lakini mimi nina connection nyingi ambazo zinaweza zikakutoa mahali kupeleka mahali. Kwa cha kufanya tutaenda kwa connection hizo. Nikamwambia da, poa basi bro, itakuwa ni vizuri. Kwa maana kiukweli mimi sina connection yoyote, nafanya muziki, nafanya game, watu wanasema nafanya poa hivyo, lakini kiujumla sijapata connection ya kueleweka. Akasema basi sawa. Tukaendelea. Nyimbo yangu ile ile unanichanganya, tukaweka lebo yake Best Music. Akataka iposti kwenye akaunti yake, tukaposti. Kwa kuwa mimi mwenyewe pia akaunti yangu ilikuwa sina simu ya kueleweka, kwa tukawa tumeposti kwenye akaunti yake video ya kwanza, ile nyingine ya pili Farai tukaposti. Umeona? Ilipoenda enda da. Sasa nikaona kama meneja mbona kama anakuwa nani, maana ilikuwa inafika muda da, ni mambo ya kudharauliana na kuwepo, mara unaitwa mahali, unaitwa kwa ghadhabu sana, tatizo uzingatii muda, yani kufokewa kama mtoto, ikawa da, sasa itakuwa changamoto. Kwa hiyo nikaamua nijikatae, lakini nakumbuka mara ya kwanza aliyenikutanishaga na huyu meneja ni namshukuru sana, ikawa ni hivyo. Producer Wise akamwambia jamaa kuna msanii anaimba. Na nakumbuka alinisaidia Wise, nikakutana na Smart Daddy hivyo, tukawa tumepanga kwamba tufanye kazi, lakini tukafanya kazi na bahati mbaya ama nzuri hatukuendelea. Nikasema sasa huu wakati ni wakati wa kujisogeza mimi mwenyewe, mbona naweza. Nikaendelea mwenyewe. Kanafanya mwenyewe viclip vyangu, nafanya mwenyewe hizo nyimbo, najiita director. Nilitokaga kipindi fulani hivi mwaka sasa nilikaa, kabla ya kutoka nilikaa kabla ya kutoka kule, kabla ya kwenda kwa Smart Daddy kwanza nilikutanaga na management moja hivi Mazarand Record ambayo iko Arusha nani madukani kama ya Morombo. Kwa hiyo nilipofika pale Mazarand tumerekodi tukafanya kazi album moja. Album moja misingi ya pale wanabana nyimbo zikachukua ukasikia. Tunakaa hamna foleni yote, hamna ubize wote, hamna msanii wa eneo yote, lakini tulikaa, yani nyimbo zinakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nikijiuliza hii ina maana gani? Umeona? Kwa sababu nilikaa sana, mara nichangie la umeme, da vitu yani kelekele. Kwa hiyo ikabidi na hapa nijiongeze, nitokaga kimya kimya. Nikamwambia bro, mimi nataka nianze kujitegemea. Kujitegemea da kwa tutakuwa, nikamwambia ndio. Okay, basi tushuti nyimbo video moja. Okay. Ndugu yangu tukashuti nyimbo video moja inaitwa Longolongo. Tulipofanya ile video Longolongo, da video yake ilikuwa kituko kituko kweli. Yani ni video ambayo ni ovyo ovyo ovyo. Kaambia video sio kali bro. Mimi video sikubali kuposti kabisa. Ile video sikubali kuposti, ni video mbaya. Umeona? Video kiukweli haikuwa poa kabisa. Ingawaje yeye alilazimisha kwa video, lakini video haikuwa poa. Hata Sasa utaikuta haikuwa poa kabisa. Nikawa napoteza muda, mbona napoteza muda, Mimi nikisema nipambane mimi kama mimi nitashindwa. Na baada ya kutoka hapo sasa nikakutana na nani Smart Daddy kupitia producer Wise. Nadhani mmemsikia Wise Beat. Kwa hiyo ikawa hivyo. Tukaendelea. Tukawa tumeendelea, tukaendelea. Hivyo. Tuendelea, kafika muda mimi nikaanza tu mimi kufanya kazi kivyangu tu. Kaambia meneja, da, mimi naona nianze tu kufanya kazi kivyangu kwa sababu na kabisa mikakati ya lebo kwanza haiko poa. Msanii meneja mnaangalia sana hii kitu. Eti meneja msanii ndo atoe hela mwenyewe kwa kila kitu, na mkataba wako hausemi hivyo. Hapo unakuwa unataka nini? Kama unataka kuwekeza kwa mtu, unatakiwa utoe hela ili uwekeze. Umeona? Lakini huwezi kuwekeza kwa maneno hivi. Haifai. Kwa hiyo bwana tukushindane hapo kwamba yaani kila kitu atoa hela mwenyewe. Anatengeneza brand yake lakini kupitia mgongo wangu sana. Hatuendi sawa sawa pasu pasu. Kwa hiyo nikaona huyu katemana naye. Nilimpigia tu nikamwambia, si bro, nataka niwe na akaunti yangu ya kujitegemea, maana mbeleni kutakuwa na maisha mengine kiachana. Sasa zile nyimbo tuliposti kule unaweza ukaposti mara mbili. Okay, sawa. Mimi naanza na nyimbo mpya. Sasa kuna nini bana? Nikamwambia hamna, kawaida. Kwa hiyo ikawa hivyo, kaanza zangu, nikaanza zangu mimi, nikawa na shuti zangu, video zangu, nikaenda nikajikusanya hela kwanza, nikaenda kuna studio moja na rekodigi Bill 9. Yule bro kwanza nikamcheki, bro narekodia bei gani audio? Ndugu wangu 150,000. 150,000, da, mfukoni na 30,000. Vituko hivyo. Nikamcheki bro moja hivi anaitwa Vivarecha. Da, nashukuru sana msaada wake yule jamaa. Mtu ambaye amesponsor sana, akamwekea yule jamaa, oya mwanangu, sikia bana, huyu ni mdogo wetu, hebu msupport bana, ana meneja. Yaani anajikongoja yeye mwenyewe kama yeye. Kwa hiyo yeye mfanya kumsupport. Ana meneja ana nini? Akasema basi atanipa laki. Huyu dogo ana laki. Hapa yenyewe ana 30,000. Basi mwambie aongeze basi ifike 70. Akaniambia nikamwambia sawa. Umeona? Kwa hiyo nimeongeza ile hela kidogo, ikafika 70,000. Tukaingia kwenye kurekodi, tukarekodi nyimbo yangu hii, Donda Langu hii, Donda Langu, Donda Langu, tukarekodi. Sina promo na mpaka sasa hivi nika sina promo, nikasema dasa nitafanyaje? Nikatengeneza cover nikapeleka media Sunrise. Sunrise watu ambao wanasupportigi wasanii wa Arusha sana. Kwa hiyo nikapewa interview pale, nikafanya, nikatambulisha nyimbo yangu, watu wakaipokea vizuri sana sana sana.
Kwa hivyo hivyo ikawa hivyo bana, maisha mengine yakawa yameendelea kwenye akaunti yangu mpya, ikawa imeendelea. Nikaja nikakutana na mtu kwanza katika mtandao kutumatuma linki. Nitumaga linki, bahati nzuri ikawa imemfikia jamaa mmoja hivi anafanya katika kampuni ya Zoomnet. Jamaa huyo alikuja kuwa sapoti kubwa sana kwangu, alinisapoti sana kunitengenezea mazingira, akanitengenezea mazingira pale hivyo nikaposti nyimbo kweli ikakimbiza viewers yao. Da, kakaa pakakaa kakaa, nikaja nikaachia kaupinde audio imetembea ikatembea ikatembea 6K. Nikasema basi sio mbaya. Kwa hiyo nikaa nimetulia. Nani huyu jamaa wa Zoomnet kaambia, mdogo wangu, mimi nataka nihakikishe wewe unakuwa na uwezo wa kusimama mwenyewe. Tukaanza masuala ya kupambania account ya YouTube. Pambania masuala ya account ya YouTube. Pambania, pambania. Watch time K hawa, watch time 2K hawa, watch time 3K hawa, watch time 4K hawa. Da, kanisaidia monetization, kanisaidia kila kitu. Nikasumbua kwanza, sikujibiwa, akakataa kwa sababu walidai kwamba content iliyoweka ilo posti pale ilisha kujirudia. Umeona? Kwa hiyo mafanikio yapo kiukweli. Mafanikio yapo, ingawaje mafanikio yanahitaji pia jitihada, kujituma sana na jitihada na vitu vya msingi. Hapo tulipofanya hivyo, huwezi amini mpaka sasa hivi sikuwahi tegemea kwamba muziki mimi naweza nikapata hela sijui kwenye mtandao ni hapana. Lakini kupitia Zoomnet nachekelea. Zoomnet nachekelea sana. Sasa hivi nina kazi ambayo tayari nishaandaa, nasubiri tu kuiachia, na bado kuna mikataba ambayo nahisi tutaweza tukajaza na uongozi wa Zoomnet wote wakikaa chini wakafikiria wakaconfirm mambo yangu, sasa tukajaza mkataba na tukafanya kazi. Sababu mimi siangalii nini, mimi naangalia ni pesa tu basi. Ndio kitu cha msingi sana, pesa na kutengeneza brand yeah. Katika lebo zetu. Umeona? Sasa mimi mwenyewe pia nilianzishaga lebo na ipo. Tuseme tu kikubwa, nishukuru sana mashabiki zangu, mafans, maana mimi sijaipata muda wa kuongea na nyie, yani leo nimepata saa nimepumzika angalau kidogo. Hivyo nikasema basi siku ya leo acha niitumie kwa ajili ya kuongea na mashabiki zangu. Mashabiki zangu wote, ya kuongea nao na kushare mawazo. Ukiona kuna kitu ambacho labda unakiwaza kumshauri Edgar, comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika hii channel. Comment hapo chini, andika tu kwamba mimi fulani fulani toka hivi, toka labda natokea wapi, ya na comment hivi na hivi na hivi ya hivi, au mimi fulani fulani toka wapi ya hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu, Zoomnet Wamenipa uhakika. Sasa hivi nachekelea sana. Kwa ni vitu kama hivyo. Cha msingi changamoto waga zinakuwepo, na hakuna maisha ambayo hayana changamoto. No, yaani katika maisha kuna kuwaga changamoto, na hizo changamoto zinakuwa ni kwa ajili ya wewe. Of course ni kwa ajili ya wewe kwamba uzipitie. Sasa kama ni kwa ajili ya wewe uzipitie, lazima ukubali kukutana nazo ili uweze kuzipitia hizo changamoto. Umeona? Sababu ukiangalia kwa mambo ambayo tunatumia pita, ingawaje mimi sijafika, natamani sana sasa mnipe sapoti kubwa kubwa mno niweze kukua kuwa zaidi ya hapa. Hiyo kuwa zaidi ya hapa, nikafanya vitu vikubwa na vikali zaidi. Leo ni siku ambayo ilikuwa ni siku yenu tu kwa ajili ya kuongea haya. Sasa hivi mambo yanaenda, harakati zinazidi kwenda. Umeona, harakati zinazidi kwenda, lakini nimefurahi sana kuongea na wana social media kwa sababu mnani inspire, mnanipa furaha. Hivyo tunajifunza, tusikate tamaa, tusonge, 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 tupambane mpaka pale palipoandikwa basi. Yeah. Lakini kuna kitu ambacho nataka nikizungumze leo mbele yenu ambacho bila shaka ingawaje haikuwa sahihi, lakini acha niongee. Ndugu zangu, unapokuwa unaona labda mimi nimeposti kitu, aidha mimi niko labda tufanyaje, nimeposti kitu kutokana na kwamba kile kitu haukipendi, usicomment kitu chochote kibaya. Uweze ukanishauri, Ediki hapa hakiko sawa, au kama unakipenda sawa. Wazee, usingizi hapa umenibana. Oya, ameshaondoka bro, gari iko hapo nje. Okay, ngoja nimalize kipindi. Kwa hiyo kaa hivyo, safari yangu haijaisha, bado napambana. Nahitaji pia sapoti yenu sana, mnisapoti, mnisapoti, mnisapoti. Ndio, yeah, mnisapoti na mimi nifikie mahali zaidi ya hapo. Lakini pia mimi mkinisapoti nyie, mimi ndo nitapata mwanya wa kuwasapoti wengine. Ni heri zaidi kukisema kitu kama unaona kama hujakielewa. Comment tu niandikie ujumbe kwamba Eddy hiki hakiko sawa, hakiko sawa, nitakielewa. Kwa ndo hiyo, nashukuru Mungu. Ndugu zangu, tupambaneni sana sana. Ya, sasa hivi nimekaa na muda sijakaa kimya mzee, Hivi muda wote tunafanya kazi, tunafanya kitu, tuna uhakika. Sijakaa kimya, naandaa madini ambayo itakuwa ni special. Nataka nifanye kitu kizuri ili angalau hata watu pia wanapoona waone kwamba Eddy kaja na kitu kizuri. Na naomba tu support yenu, mzidi kunisupport, mzidi kunisupport ili tuzidi kuandaa mambo mengi zaidi zaidi. Cha pili, nilikuwa nataka nizungumzie hili swala la kwenda Zimbabwe. Vijana wengi wanaenda Zimbabwe, da wapendwa, kijana uko timilifu, una uhakika. Wengine wanaacha na kazi zao zinazowaingizia 200 200. Ni heri upate 200 ya halali kuliko upate, yani hatutishani, lakini ni heri ukapata hivyo. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa upande wangu sishauri watu wafanye hiyo kitu kwa sababu ni mbaya zaidi zaidi. Yeah. Of course nimejisikia fresh wasaa wa kupata muda wa kuongea na nyie ndugu zangu wote. Nisingeweza kumweleza moja moja, lakini nikaona mbele ya nyie umati na nikaongea mambo mengi na akawa ni mambo ambayo yanaweza yakaeleweka. Sasa hivi kuna rebo ambayo inaandaliwa, nadhani baada ya uongozi wangu kukaa wakamaliza mambo yao, nitawajuza zaidi. Tutazidi kujulishana zaidi, ila nahitaji sana maombezi yenu, support yenu kubwa sana, kubwa kubwa ndo nahitaji sana. Support kubwa. Tunafanya vitu, hatufanyi kwa ajili ya maslahi tu, lakini pia tunafanya ni burudani. Sifanyi kwamba da nifanye hivi nipate tu hela, hapana. Burudani ambayo najua pia kwa wewe itakufariji, kukuondolea mawazo. Basi hivyo. Kikubwa tu niseme naombeni support yenu. Kikubwa tu support yenu naiombeni, support yenu, support yenu ni ya muhimu sana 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 sana. Ni ya muhimu sana. Yeah. Yeah, hivyo. Lakini nipende kutoa shukrani za dhati sana kwa unaitazama kipindi. Nimekitenga kipindi, itakuwa ni kipindi kitakachokuwa kinarudia, kinakujia kwa ajili tutakuwa tunakumbusha, yaani kipindi ambacho kitakuwa kinakuwepo kwa mwezi mara moja. Kwa mwezi mara moja. Tutaweka utaratibu pia ambapo tutakuwa tunapokea wasanii. Yeah. Ya vitu kama hivyo, wasanii na pia kuwasaidia kufika mahali. Kuna swali moja, kuna mtu aliuliza akaniambia, Eddy, hivi nifanyaje mimi niwe napata hela kupitia akaunti ya YouTube? Mimi niseme tu kwamba jamani, huwezi ukapata hela pasipo kujishughulisha. Ni ngumu sana, lazima ujishughulishe. Lakini unaweza ukapata hela kupitia mtandao. Unapataje? Kwa misingi ipi? Ndio ile lazima ujishughulishe. Mimi cha kufanya kwa wazo, andaa nyimbo kali, fanya kazi nzuri. Kazi ikiwa nzuri yenyewe inajitangaza. Yeah, ukifanya kazi nzuri unaweza ukanicheki, tutacheki na sisi watu ambao ni wakubwa wanaweza kutusapoti hivyo.
Ingawaje pia mimi mwenyewe nahitaji nipate support, nipate management, nipate vitu, yani nipate management ambayo inaweza ikanisupport kwa muda mrefu sana. Bado nahitaji kupata management itakayo support. Kuna swali la mtu mwingine nataka nilijibu. Huyo alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Iana. Iana aliuliza, kwa nini unafanya nyimbo za Iana aliuliza kwa nini unafanya nyimbo za mapenzi ambapo unaimba matusi matusi. Mimi naomba nikujibu kwa kweli, ungefanya uchunguzi uangalie nyimbo ambazo tunaimba sasa hivi. Tunafanya mziki ambao tunavimba kiukweli, yani tunaimba vitu ambavyo vinatokea mtaani, mitaa tunayoishi, kuna mambo mengi yanatokea. Kwa hiyo tunaimba kile tunachokiona. Kwa hiyo sijaenda mbali na wewe sana, lakini tunaimba kile tunachokiona kwa ajili ya biashara yetu ikae poa. Yeah. Tunakuja kuna swali la mtu mwingine, huyo alikuwa anaitwa nani? Huyu alikuwa anaitwa Lamik. Akauliza, kwa nini wasanii mkishapataga njia mnaanzaga kuvimba kulinga? Pengine mimi napenda niseme tu wasanii mazee, jamani, hawalingi. Sio kwamba wanadharau, hapana. Mimi nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilikuwaga na watu wangu wa kawaida katika simu hivyo. Kadiri ya siku zilivyozidi kwenda, watu wanajua, watu wanajua kazi, wanajua. Nikajikuta nazidi kuwa na watu wengi, marafiki, fans, mashabiki wengi. Kukuta yule mtu wa zamani akinitumia SMS, unakuta labda SMS yake inaenda inakaa chini, unakuta hujaiona, unaendelea kuchati za juu. Kwa hiyo moja kwa moja kutokana na kwamba kwa sababu unajibu wapya wanaokuja, anajua kwamba da, labda jamaa amechuna. Sio hivyo. Wasanii kuna kwa mambo yanakuwa ni mengi mengi, sio kidogo. Pengine anatamani hata akucheki mpige story, lakini muda unakuwa hauruhusu. Nadhani ndio swali lako mimi nimeshalijibu ndugu yangu. Nitawajibu wote mlio comment, nitawajibu wote wote wote. Sitaki nimwache hata mtu mmoja, kwa sababu kila mtu anatakiwa ajue. Yeah. Kila mtu ajue ili linakuwaje, ili linakaaje hivyo. Kila mtu anataka ajue ili linakaaje, ili linakaaje. Kwa sababu kama kila mtu anataka ajue, ni vizuri, na wakati ni huo. Na nataka nijibu comment yake huyu nani mwingine. Huyu mdada mmoja alisema, Eddy, kwa nini wewe ni mtu ambaye haupendi sana mambo ya kujionyesha, kujichora sana, kujisifia, kujipamba, angali kuna kahatua kidogo tofauti na wengine tunawaona.
Kweli nataka nikwambie tu, mimi sina hatua, lakini ipo, lakini inafatana. Mimi karama ambayo amenipa Mwenyezi Mungu siwezi kujitapa nayo, labda nikwambie tu. Na kila mtu, kila kamba, kila mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Mimi kamba yangu inapoishia ndo nakula hapo. Siangalii huyu mwingine kamba yake imeenda wapi, imeishia wapi, hapana. Nachoangalia ni maisha yangu na Mungu wangu. Sipendi kudiscuss mambo ya watu. Hivyo tu. Kondo hivyo. Comment nyingine iliuliza, huyu aliuliza swali la kizushi, kwani una mke? Akauliza una mke au una mpenzi? Umri wa kuwa na mke ni bado sana. Unaona? Umri wa kuwa na mke bado, lakini pia umri wa kuwa na mke bado. Nitapata ikifika muda itakuwa utaona tu ya hivyo. Kuna mwingine aliuliza swali hili. Huyo aliuliza swali lake, aliuliza swali lake akasema, kwani wewe kama wewe kiasi ambacho unakuwa unapata hakitoshi kwamba unafanya nyimbo kila mwezi, mwisho wa mwezi? Napenda nikwambie tu kwamba uwezekano wa kufanya nyimbo kila mwezi upo, na nikafanya video upo, lakini kila jambo lina mpango. Unaweza ukafanya tu bila mpango sababu eti unalipwa. Hapana. Unafanya kwa mpango. Unaona? Kwamba mimi mpango wangu nilivyoweka kwamba nikifanya kazi moja nitakiwa nikae takriban hata miezi minne mitatu ndio niachie. Ndio ratiba ambayo nishajiwekeaga. Umeona? Hiyo ndio ratiba ambayo nishajiwekeaga. Lakini kingine niliweka hiyo ratiba kwa sababu hii. Jua kama unaishi mjini, unatakiwa utalipa kodi, pango, hivyo. Kwa sasa kama utalipa hivyo, lazima ubalance. Okay, unapata 100, 50 uiweke katika uwezo ukafanya tu muziki bila kuwa na malengo. Usipokuwa na malengo utaishia kufanya muziki tu, lakini lazima ugawe shilingi 100 hii 50 na igawanye, itaenda huku na huku na huku na huku, na 50 ikae mfukoni kwanza. Ndio staili hiyo jinsi inavyoenda. Umeona? Kwa sababu tutaenda hivyo kutokana kwamba bila kuwa na hiyo staili kiukweli ni ngumu, ngumu, ngumu sana. Umeona? Ni ngumu sana. Kutuenda na hiyo staili ili kuhakikisha tunaweka mambo sawa. Nitarejea kwenye swali la nani anajiita Ricardo wa Momo. Ricardo wa Momo ameuliza swali lake kwamba alicomment akasema, mbona ukitoa song unakaa kimya? Mbona ukitoa nyimbo unakaa kimya? Hii nimeijibu hapo mwanzoni, kwa hiyo nadhani umesikiliza vizuri.
Mwingine aliuliza swali, unani aliuliza swali lake kwamba kwa nini nyie wasanii, kila msanii na Kiingereza. Yeah. Okay, ni swali ila kila msanii anajifanya kuongea Kiingereza. Kwa nini hawezi kaongea Kiswahili tu asichanganye na Kiingereza? Mimi nataka nikujibu. Kuongea kwa Kiingereza kwa msanii ni kawaida, kwa sababu karia yake yenyewe inahusishana sana na mambo hayo sana. Unatakiwa mtu ili aweze kuenda sawa aongee Kiingereza, kwa sababu sisi wasanii kiujumla ni kioo cha jamii, sio kioo cha mtu mmoja. Kwa hata hivyo unapokuwa unaongea Kiswahili, kuna baadhi ya nchi hapa zinakuwa hazinielewi. Kwa pale napokuwa natumia Kiingereza kidogo, walau hata zinapata kuelewa kwamba wewe unaongelea kitu gani. Kwa hiyo jibu lako tayari nishalijibu. Twende kwa mtu mwingine. Yule alisema kwani wewe usiende kwa wasanii wakubwa wakupe kampani kunyanyue. Asante sana. Tajibu maswali machache yaliyoisha mazee, kwa sababu hata nimechoka sana. Kwenda kwa msanii mkubwa inawezekana, lakini unaweza ukaenda kwa mtu pasipokuwa na mawasiliano na connection. Sidhani kama utakuwa nakosea. Lazima utengeneze connection, upate mawasiliano ya mtu ndo uende. Lakini vile vile huwezi ukaenda tu kama yeye hajasema njoo kwangu, wewe una nyumba yako, mimi nikwambia nakuja kwako, ukisema usije, kwa lazima uangalie mwelekeo wangu. Ya, vitu kama hivyo. Jibu lako nimeshalijibu. Tuende kwa jibu la mwingine hapa. Huyu aliuliza maswali ni mengi ndugu zangu, mmeniuliza sana na muda unazidi kukatika. Mwingine aliuliza swali lake, watu wanaenda Zimbabwe, wewe kuja hujaenda. Kwamba watu wanaenda Zimbabwe, mimi sijaenda. Nimeliongelea hili jambo hapa nyuma. Mimi siwezi nikaenda Zimbabwe kwa sababu nina mikono yangu yote ya utafutaji, lakini pia vile vile ni mpambanaji, siwezi nikajilegeza kihivyo. Kwa hiyo Zimbabwe siwezi kwenda, lakini nitakiwa ujue kwamba hatufanani. Bila shaka nishakujibu ndugu yangu. Usiogope. Unaweza ukatuma comment yako nyingine, bado nitakuwa online tena, sio muda. Yeah, ni msomi mwingine kidogo. Huyu Ruben alisema, da mwanangu, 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 mbona huonyeshi ushirikiano kwa wasanii wengine? Kwani watakusaidia na kufikisha mahali tofauti na hapo ulipo, utapata kikubwa zaidi. Ruben, umeongea kitu cha point, lakini kila jambo lina wakati wake mzee wangu. Yes, sio kwamba kwenda labda kwenda Wasafi, kwenda Konde Gang, au sijui Rockstar, sio ndo kumaliza kila kitu. Unaweza ukaenda lakini ukawa bado uko nyuma, kwa sababu misingi yako huko nyuma unakuwa hujaitengeneza. Ushaona? Tengeneza kwanza misingi yako. Hata unapotaka kwenda kukimbia, lazima ujiandae na ukimbiaji. Hakuna kitu kibaya bwana Ruben kama ukurupuka, eh? Lazima utulize akili. Swali lako ni nzuri, lakini mimi kama mimi napenda kufanya vitu kwa mpango sana. Kama mtu labda akiniona sawa. Mazee, muda umeenda, nitajibu hizi chache ambazo zimebaki, afu zingine tutakutana kipindi kinachokuja, kwa sababu nimeanza introduction, nimejitambulisha hivyo. Haya, huyo alisemaje? Na wengine jamani, tuwe tunajaribu kuuliza maswali mazuri, tusijokeane, tusitukanane, tuulizane maswali ambayo yako activate vizuri. Niende kwa mwingine. Huyo anasema, da, ulianzaje bro kwenda studio kurekodi, yani kutoka mpaka kuwa msanii namna hii, kati mimi nimepambana sijafanikiwa. Sasa nikujibuje? Usikate tamaa, usikate tamaa, pambana. Usikate tamaa, pambana, lakini nidhamu na jitihada ndio nguzo ya maisha na uimbaji, hivyo vitu vinategemeana. Kwa hiyo useme kitu kimoja ukakosa hivyo, kama busara sana, afu uimbaji hamna, ni chenga. Mambo ya studio akurimti, unaweza ukatoka hapo hata ninavyoongea baada ya kusikiza hii darasa na ukaenda studio na ukarekodi kazi ikakaa poa. Nidhamu na sauti yako na uimbaji mzuri. Basi taenda haraka haraka kwa kifupi, maki muda nao ushanitupa mkono sana. Tumekupata da. Okay, poa, haina shida. Nashukuru sana mshanipata eh. Kuna mwingine Boni, wewe ni msanii ambaye mkubwa kidunia. Ndugu yangu wewe, wakubwa mbona wapo? Labda nashukuru, labda ni neema tu hizo, lakini wakubwa wapo, labda baadaye na mimi nitakuwa mkubwa hivyo, lakini asante. Jibu lako okay, uliulizwa ni hoja, changia hoja. Asante, nashukuru sana.